Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika mwendelezo wa kipindi chetu cha swali la leo, na hususan masuala mengi ya masuala yanayofungamana na mwezi mtakatifu wa Ramadhan, na hususan ibada nzima ya saum ambayo ndiyo ibada muhimu, ibada ambayo inatufanya tuwe wacha Mungu kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Kwa hiyo inatakikana tuizingatie na kufuatilia. Kwa hiyo kwa wale wanaofuatilia vipindi vyetu mbalimbali wameuliza maswali mbalimbali yanayohusiana na saum. Swala ambalo tunalo mbele yetu linasema kwamba ni umri gani ambao unafaa kwa mtoto wa kike kulazimika kufunga na vile vile kwa mtoto wa kiume kulazimika kufunga, au ni umri gani wa wajibu kwa mtoto wa kike anatakiwa akifika umri huo afunge na vile vile mtoto wa kiume afunge. Taban, sheria ya Kiislamu imeweka kwamba mtoto wa kike anapofika umri wa baleghe, yani umri wa baleghe tunakusudia pale anapoanza kupata siku zake za mwezi mtoto wa kike, na mara nyingi tukio hili ni kuanzia umri wa miaka 12, na kama utaenda sana ni miaka 13 kwa mwanamke tayari anakuwa amepata ukubwa, na hapo anatakiwa aanze kufunga na ni wajibu kufunga kwake. Kwa hiyo mtoto wa kike ni kuanzia miaka 9 mpaka 13, umri huo ndio umri ambao tayari huwa anaingia katika ukubwa na anaanza kupata zile siku za mzunguko wa mwezi wanaopata wanawake wakubwa. Kwa hiyo na yeye anatakiwa aanze kutekeleza ibada zote za wajibu, ikiwemo ibada ya saum, lakini vile ibada za swala na ibada nyingine. Lakini mtoto wa kiume yeye mara nyingi ni kuanzia miaka 14, 15, 16 kwa kuchelewa. Umri huo tayari anatakiwa aanze kuingia katika ibada zote za wajibu, ikiwemo ibada ya funga na ibada za swala, lakini vile vile kuamrishwa yale yote ambayo yanamuhusu kama mtu ambaye tayari amebaligh, amekuwa mkubwa na tayari kalamu imeanza kuandika katika daftari lake yale mema na yale mabaya insha Allah. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.